Wahenga na wahenguzi wanasema mwenye nguvu mpishe. Pesa ilienda, pesa ya mask ilikuwa inafaa kufikia raia ilienda. Hapa ni Tanzania. Okay, kwa huyo nyanya sio Tanzania, lakini hapa ni Tanzania. Uwanjani kuliko kuwa na mpira, na huu uwanja ulijaa wananchi mamilioni, na hakuna hata mmoja umesikia walikufa juu ya corona, hakuna. Mi nataka kuuliza swali moja. Kenya na Tanzania kweni tofauti ni gani? Si ni nchi mbili jirani, so kama Kenya kuna corona, hata Tanzania kuna corona. Lakini swali ni je, mbona Kenya kuna corona na Tanzania hakuna? Ukiangalia wasanii wa huko wanafanya show after show after show, wanatangamana na watu, wanasalimiana kama kawaida, na hakuna kitu tumesikia ati oh, watu wamekufa 100. Ukiangalia hapa Kenya tunadanganywa, corona iko, corona iko, na tunafungiwa hadi kwenda makazi usiku. Saa watu hadi wa boda wanalala na wameanza wizi juu hao watu walikuwa wanabeba usiku wanapeleka walevi nyumbani. Saa hii hawawezi lipa nyumba. Mazee, hii story ni mbaya. Ukiangalia nyanya kama huyu haezi afford mask ya 50 bob. So vitu walikuwa wanatumia ni maboga na wanatumia majani, na pesa zinakuliwa na watu ofisini. It is so bad. Sijui, sitaki kuincite watu, lakini unaonaje? Unaweza comment hapo chini. Mimi ni wako ELISS KG TV.